في كل رأي وفي كل فكر وفي كل اقتراح يؤدي إلى الخير.
Kulankani lagu soo gebagabeeyey magaaladani Mombasa ee xarunta gobolka xeebta ayaa waxaa diiradda lagu saarayay sidii luuqadaha Afrika looga hadlo, oo ay ka mid tahay luuqadda afka Kiswahiliga, loogu qori lahaa xuruufteeda luuqadda Carabiga. Waxaana kulankan isa kaashaday Jaamacadda Caalamiga ee dalkaasi Suudaan, Bangiga Horumarinta Islaamka, Kuliyadda Munawar ee Mombasa iyo weliba sidoo kale xarunta waxbarashada Islaamiga ee Alnajaax ee magaalada Malindi. Kulankan ayaa waxaa khudbada ka jeediyey xeeldheeryaal dhinaca luuqadda oo ka kala socday wadamada Suudaan iyo dalkani Kenya. Sheekh Axmed Sayid Albadawi Jamaaluleyl, oo ah aasaasaha xarunta barashada diinta Islaamka ee Alnajaax ee magaalada Malindi, oo isagoo martay sharaf ka ahaa, ayaa waxa uu warbaahinta Star ayaa wuxuu faahin dheeraad oo ka siiyey kulankani.
Leo ni siku ya kuhatimisha daura ambayo kwamba imetukua siku 10 ya kufanya bidii kutangaza hati ya Kiarabu katika lugha ya Kiswahili. Walillahi alhamdu, tulipata wageni kutoka Sudan wanaohusika nao pia kwa mambo kama haya. Walillahi alhamdu, tumetoka katika tasiyat, yani makubaliano mazuri ambayo kwamba haitakuwa ni Kenya tu, tutakwenda mpaka Tanzania na Unguja na kila mahala kwa ajili ya kuitangaza hati yetu ya lugha yetu kwa hati ya Kiarabu, ambapo kwamba nyuma kulikuwa kuna daula 200 zikitumia harfu ya Kiarabu.
Sheekh ayaa isagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu sheegay in luuqadda Swahiliga iyo xitaa luuqadda afka Soomaaliga horey loogu qori jiray gumaystaha ka hor xuruufta afka Carabiga.
Maadui wa Kiislamu wamefanya kila namna kufuta kufuta kuzipoteza, lakini sasa tuanza kuzirudisha insha Allah. Kiswahili kilikiandikwa kwa hati ya Kiarabu na Kisomali pia na lugha kadha wa kadha walikiandika kwa hati ya Kiarabu. Mpaka sasa hakuna itifaki juu ya harufu, juu ya mambo kadha wa kadha.
Qaar ka mid a kasoo qaybgalayaashii kulankan ayaa waxa ay sheegeen in kulankan uu ahaa mid aada muhiim u ah.
Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waxaa noo soo gabagaboobay dowro oo 2 wiig socotay oo ku saabsaneyd luuqooyinka Afriqiya ama luuqooyinka Afrika Latiniga lagu qoro, si qaabkii lagu qoray luuqa alcarabiya, oo asalkana ay ahayd in luuqa carabiya lagu qori jiray ee ay ka mid tahay luuqadeena af Soomaaliga. In badanoo makhtuutaadka ka mid hadda gadaal lagu noqoto ama taariikhda, waxaa lagu qori jiray luuqada af carabiga lagu qori jiray, laakiin beryahan waad aragteen oo luuqa latiniya lagu qoraa ama ABCD daas. Saa darteed marka waxaan albaraya labadan wiig qaabkii loogu qori lahaa oo af carabi lagu qori lahaa. Waxaa ka baranay marka xuruufaha aana af carabiga ah ayna ku jirin ama af Soomaaliga ama luuqada Sawaaxiliga oo kale ku jirin. Waxaan kaloo ka baranay cododka, waayo markaad luuqad qorayso waa inaad cod ka dhegeysato. Cododkaas markii la dhegeysto qaabka af carabi loogu qori lahaa. Marka wax badan baan ka baranay. Ummaddana waxaan ugu baaqaynaa dowrooyinkan oo kale inay ka faa'iidaystaan, oo dowrooyinka hadafkoodana ay ka mid tahay inay luuqadii af carabigeed la nooleeyo, inay nooleeyo xarfil carabiga lagu qori jiray ee waxyaalaha hadda lagu qoro laga tago oo asalka u noqono ayaa hadafku ahaa. Waana ka faa'iidaysanay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah fi lmustaqbal dowraad iyo nadawaad intan ka badanba inaan ama ka qayb galno ama ummadda ay ka qayb gasho si loo soo celiyo alxarf alcarabi oo laga tegay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allah. Aad baan inii salaamayaa idaacadda Star FM iyo TV-geedaba. Waxaana leenahay jazaakum Allahu khayran saa oo qayb qaadanaysaan mujtamaca baraarujintiisa. Arrintanna inaad xoog iska saartaan oo baraarujisaan mujtamaca oo la baro qaabka loogu qoro af Soomaaliga adigoo isticmaalayo khadka carabiga ama higaadeenii aan baran jirnay. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Twashukuru kwa siku ya leo baada ya kuhitimisha semina iliyokuwa imeandaliwa na mashirika mbalimbali ya Kiislamu pamoja na kulia ya Munawara kwa kuhitimisha semina hii ambayo kwamba ni semina ya harufu za Kiarabu kuandikwa katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo alhamdulillah, leo tumefunga semina na masha Allah tumefurahi sana kwa kuhuishwa jambo hili ambalo kwamba lilikuwa ni la kale, kwa kuletewa tena ama kuhuishwa kwa mara ya pili, ili harufu za Kiarabu Ziweze kuandikwa hati za Kiarabu kwa harufu za Kiarabu ziweze kuandikwa kwa lugha ya Kiswahili. Mashaallah, tumefurahi sana sisi tukiwa ni Waswahili wa pwani ya Afrika Mashariki kwa ujumla, na twarudisha shukrani kwa wageni wetu walio kutoka Sudan, Khartoum, vile vile kwa kutuwezesha kutudirikanisha sote Waswahili wa Mombasa. Mashaallah, alhamdulillah, twatoa shukrani kwao vile vile.
Mwaramdani Salim Watasa ni miongoni mwa wanafunzi waliosoma chuo kilicho Sudani maarufu kunaitwa Jamia Afrika Alamia au International University of Africa.
Sasa leo hiyo mkutano ambao mlimaliza, alikuwa madhumuni yake alikuwa nini?
Lengo hasa la semina iliyoanzishwa tarehe 28 mpaka kufikia leo hii ilikuwa ni kuhuisha ama kuhuisha jinsi ya kuandika lugha ya Kiswahili kwa kutumia herufi za lugha ya Kiarabu au kuandika lugha za Kiafrika, nasema za Kenya au za Kiafrika, kwa kutumia herufi ya lugha ya Kiarabu. Hiyo ilikuwa ndio lengo. Kwa hivyo kwanza tumepata kujua ni herufi ngapi ambapo kwamba katika herufi za lugha ya Kiarabu ambapo kwamba zatumika katika lugha ya Kiswahili. Tunasema karibu zote, japokuwa kuna zile ambazo kwamba zatumika sana. Pia kuna herufi nyingine zile munammat, herufi munammat ni herufi ambazo kwamba yani ni matamshi ambayo kwamba yanapatikana kutokana na sauti za lugha ya nini ya Kiafrika ambao kwamba hazipatikani hii sauti hizo katika lugha ya Kiarabu. Hivyo pia tumejifundisha, tumezipata ni sita ambazo kwamba yani wanashirikiana Waafrika katika herufi hizi, wengi wao, japokuwa sio wote, lakini wengi wao. Kwa hivyo lengo kubwa lilikuwa ni kuhuisha, ni kuelimisha na jinsi ya kuweza kuhuisha maandishi ya lugha ya Kiswahili na lugha nyingine zilizo Kenya na lugha nyinginezo ambazo za Kiafrika kwa herufi ya lugha ya Kiarabu.
Iko neno ya Arabic ni kama gani?
Ndiyo, kwa mfano sema dharubu, kuna dhal. Sisi hapa tu kwa herufi za Kilatini tutasema DH A dha, lakini huku kwa herufi za lugha ya kwa nini kwa nani ya Arabu nasema dha, dharubu. Nyingine pia nasema kalamu ambayo asili yake ni qalamun, daftari ambayo asili yake ni daftarun. Kwa hivyo haya ni maneno kwanza naomba tuelewe, tufahamu ya kwamba yani lugha ya Kiswahili ni mchanganyiko wa maneno ya lugha za Kiafrika na lugha ya Kiarabu. Hivyo utakuta maneno ya Kiarabu ndani na maneno ya Kiafrika ndani, ndiposa ikaitwa lugha ya Kiswahili. Na kwa sababu pia ilipatikana asili kutoka mantikati Sahel, yani sehemu ya mwambao wa pwani. Mwambao wa pwani kwa Kiarabu wanasema mantikati sahilia, sahil. Sasa hiyo sahil ni sehemu ya mwambao. Kwa hivyo ule mwambao unaitwa sahil, na ndiposa watu wakaitwa Kiswahili, kwa sababu kile lugha asili yake ni mchanganyiko wa lugha za Kiafrika na lugha ya Kiarabu katika mwambao wa pwani, ndio asili yake ikaitwa Kiswahili.
Xeeldheerayaashii iyo aqoon-yahanadii kulankan hadallada ka jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa Doctor Cabdallah Khatiib oo ah maamulaha kuliyadda Munawar ee magaaladani Mombasa, Doctor Babakar Kadramaari oo isagoo ka socday jaamacadda caalamiga ee dalkaasi Suudaan, iyo weliba sidoo kale Doctor Saabir Cabdallah oo isaguna ka socday xarunta cilmi baarista ee Yuusuf Khaliifa, iyo weliba sidoo kale isku dibradaha kulankani Abu Yaasir Muraale oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanada dalkani Kenya. Maxamed Cabdi Bootaan, magaalada Mombasa.